Makafiri kwa jeuri, makafiri kwa inadi, kwa kutokuamini siku ya Kiyama, wanasema kwa njia ya kejeli na istihizai, mata hadha alwa'du, hichi kiyama tunachoambiwa kila siku, kesho kiyama, ahadi hii itatekelezeka lini? Mata hadha alwa'du, hii ahadi itatekelezeka lini? In kuntum sadiqin, kama nyinyi Waislamu mnasema kweli, ipo siku dunia hii itavunjwa vunjwa na watu watahama katika dunia wakafufuliwe huko akhera na walipwe kwa hayo ambayo nyinyi mnasema. Ay qala kufaru Makkata mata hadha aladhabu alladhi ta'iduna bihi, itakuja lini adhabu mnayotuahidi? In kuntum sadiqin, kama nyinyi munasema kweli. Anasema mfasiru wa hadha alqawlu minhum, maneno haya yanayotoka kwa makafiri, ala sabili sukhuriya wal istihzai, wanayasema maneno haya kwa kejeli, wanayasema maneno haya wakiwa hawaamini kama kuna siku kweli kitakuja kiyama, kama kuna siku kweli itakuja adhabu. Qul, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, la amliku li nafsi, mimi Muhammad similiki nafsi yangu dharran, siwezi kuimilikia madhara, wala naf'a, wala siwezi kuimilikia nafsi yangu manfaa yoyote. Aila astatiu, siwezi an adfaa ala nafsi dharra, kuiondoshea nafsi yangu madhara, wala ajlibu ilaiha naf'a, wala siwezi kuifutia manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo siliwezi mimi wala haliwezi mtu mwingine yoyote. Wayakuluna, wanasema makafiri, mata hadha alwa'du, iyo adhabu mnayotuwalikia, adhabu ya siku ya Kiyama, adhabu ya moto wa Jahannam itakuja lini? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi munasema kweli. Maelezo haya ya kutaka kukijua kiyama kitakuja lini, hili kwa Mtume Muhammad ni suala lililo nje ya uwezo wake. Hata alipokuja mwalimu wake Jibril akamuuliza katika zile nguzo tatu za dini, akamuuliza nguzo za Uislamu, akamuuliza nguzo za iman, akamuuliza nguzo za ihsan. Hizi ni nguzo tatu za dini. Lakini katika aliyomuuliza alimuuliza wa matasaa ya Rasulallah, kiyama ni lini? Mtume akamjibu Jibril, mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa bi'alama, kwamba yeye anakijua vizuri zaidi kiyama na ujio wake, minasaili, kuliko anayeuliza. Neno a'lama maana yake sio kwamba Bwana Mtume hajui, lakini bi'alama, hakuwa mjuzi zaidi Muhammad wa kukijua kiyama minasail, kuliko anayeuliza. Anayeuliza yeye ni mjuzi zaidi wa kiyama. Ikaja katika Suratul Jinni kufahamisha kwamba kiyama hakuna anayekijua. Anasema hatta idha raau ma yuaduna, hao makafiri wanaopinga kiyama, makafiri wanaopinga kufufuliwa, Hatta idha raau ma yuaduna, wataendelea kupinga mpaka pale watakapoona ma yuaduna, yale wanayoahidiwa. Fasayalamuna, wakati huo ndio watakuja kujua man adhafu nasiran, nani mwenye watetezi walio madhaifu, au akina Lata na akina Manata na wengine. Wataona siku hiyo kwamba kumbe hawawezi kuwatetea. Wa aqallu adada, na nani mwenye watu wale walinzi au watetezi wachache. Aya ikaendelea, qul in adri, sema uambie makafiri, mimi sijui kama Muhammad. Qul in adri, sijui, aqaribu ma tuaduna, hayo mnayoahidiwa yako karibu, mimi sijui. Am yaj'al lahu rabbi amada, au Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo kuwa na muda kidogo. Alimul ghaibi, yeye peke yake ndiyo anayeyajua mambo ya mbali. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, katika mambo yake ya mbali hamfahamishi yoyote, illa man irtadha min rasulin, isipokuwa yule aliyemridhia katika mijumbe yake. Kwa hivyo wanapouliza kuhusu kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anaambiwa tu awaeleze, mimi kiyama sijui kitakuja lini, lakini kiyama kitakuja. Na katika ashratu zake anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Inshiqaqi, idha samau inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Wakati huo yakitokea haya, ndiyo sasa dunia itakuwa inaharibiwa, na kwa maana hiyo maisha ya dunia yatakuwa hayapo tena yakitokea hayo. Aya inaendelea, kuli, sema Muhammad, la amliku linafsi, mimi similiki nafsi yangu, dharran, similiki madhara, wala naf'a, wala similiki manfaa yoyote. Siwezi kuiondoshea madhara wala siwezi kuiletea manfaa. Ai la astati'u an adfaa an nafsi dharran wala ajliba ilaiha naf'a, wala kuiletea manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo haliko katika uwezo wangu mimi wala mwingine yoyote. Hakuna anayeweza yeye mwenyewe kujiondoshea madhara, wala hakuna anayeweza yeye mwenyewe kiuhakika kujiletea manfaa, illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakitaka. Hicho akikitaka Allah, basi nitakuwa na uwezo wa kujiletea manfaa kwa hicho atakachokitaka, na nitakuwa na uwezo wa kuondosha madhara kwa hicho alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya baadhi ya watu wanapokuwa wanamzungumza Bwana Mtume kwamba yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, huwa kidogo hawatendi haki kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihimi. Ni kweli Bwana Mtume ni kiumbe, lakini bado yeye ni mbora kuliko viumbe wengine wote.
Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kul la amliku linafsi dharran wala nafa, hapa husema wenye kusema kwamba mtume hana manufaa yoyote ya kunufaisha wala hana madhara yoyote ya kudhuru, lakini huwa hawafiki katika kauli ya Allah illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa lile ambalo Allah atataka. Akiniwezesha basi mimi nitadhuru, akiniwezesha mimi nitaleta manufaa. Ndio illa masha Allah. Lakini mimi kama mimi siwezi kuleta madhara wala siwezi kuleta manufaa illa masha Allah. Katika Suratul A'rafi kuna aya kama hii, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah, isipokuwa Allah kwa kile ambacho atachotaka. Walau kuntu a'lamu lghaiba, kama ningelikuwa na ilmu ya mambo ya ghaibu, lastakthartu minal khairi, ningelifanya wingi zaidi katika mambo ya kheri. Wama masani suu, na nisingefikwa na ovu lolote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sifa yangu mimi ni kuwapa habari njema wale watakaoamini na kuwahofisha wale ambao. Illa nadhirun, mimi ni mkhofishaji, wa bashirun, na mtoaji wa habari njema, liqaumin yu'minun, kwa wale watu walio na sifa ya imani. Kwa hivyo Bwana Mtume kwa nafasi yake kama mwanadamu hajui mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaib, isipokuwa kama aya ilivyokuja kusema illa manirtadha min rasulin, wako wajumbe ambao Allah mwenyewe amewaridhia, amewapa baadhi ya mambo ya ghaib. Sasa mtu kuja kusema kwamba mtume hajui hata kitakachotokea baada ya dakika 5 ni kumshushia hadhi bwana mtume, kwa sababu bwana mtume kuna maneno ambayo Allah alimfahamisha mtume wake, ameyazungumza, yanatokea leo, na yeye kasema miaka 1400 na iliyopita. Kwa hivyo kwa aliyoyataka Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anadhuru na ananufaisha. Kwa kipengele gani? Illa ma shaa Allah, ay illa ma shaa Allahu, isipokuwa anachokitaka Allah, an amlikahu, kukimiliki, basi mimi nitakimiliki hicho. Wa aqdira alaihi, na kuwa na uwezo nacho hicho nitakiweza. Fakaifa aqdiru an amlika mastaajaltum bihi min aladhabi, vipi niweze mimi kuharakisha au kukimiliki kile ambacho nyinyi munakiharakisha katika adhabu? Hicho hakiko katika uwezo wangu, mpaka Mungu kama ataniwezesha basi. Likulli ummatin, kila umma, Allah anasema ajalun, kila umma umepangiwa muda wake wa kuishi katika dunia na kuondoka katika dunia, kuja katika dunia na kuondoka katika dunia. Ay likulli ummatin waqtun ma'lumun, kila umma una wakati unaojulikanwa mbele za Mwenyezi Mungu. Lihilakihim wa adhabihim, kwa kuhilikishwa na kuadhibiwa na kadhalika. Idha jaa ajaluhum, sasa utakapofika muda wa kuondoka kwao duniani, fala yastaakhiruna sa'atan, Hawana miundombinu ya kuweza kuchelewesha, wakasema kama ilikuwa iwe saa 7 tufanye angalau miundombinu ifike japo saa 9. Mtu anayetaka kuaga arudi kwa mkewe akaage, alafu mimi ndiyo nitakufa. Suratu Yasini inatuambia fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Allah atakapokuwa ameshahukumu lake, huyu afe sokoni, huyu afe msikitini, huyu afe shambani, fala yastati'una tawsiyatan, wakati huo hawataweza tena kuhusiana, wala ila ahalihim, wala katika familia zao na majumba yao, yarjiun, hawataweza kurudi. Bora nikafe na wanangu. Ujue kama utaweza kurudi uko nyumbani, ndio ulikuwa umepangiwa huko, lakini muda wako ukifika, mahala popote utakukamata umauti. Kama ni umauti, kama ni maradhi, kama ni maradhi, yatakufika popote utakapokuwa. Kwa mnasaba wa aya kama hizi, ndiyo Mtume akatwambia ittaqillaha haithu ma kunta, popote utakapokuwa shikamana na twaa ya Mola wako. Inawezekana hapo ulipo ndipo ukadirikiwa na umauti. Usije ukasema sasa hivi niko kazini, hapa kazini usilete mambo ya Mungu. Unaweza ukaondoka hapo. Kuna watu walirtadi wakazungumza hivyo, hapa habari za Mungu usilete. Mungu akasema kama zisiletwe habari za Mungu, nakuja mwenyewe kukuonyesha kwamba Mungu nipo. Umefahamu? Taim, likulli ummatin ajalun, kila umma Allah tabaraka wa taala anasema ameukadiria muda wake. Kama ni adhabu una muda wake. Mungu hafosiwi wala hashinikizwi. Kama Mungu yupo basi mkono wangu usikunje. Mungu hafanyiwi hivyo. Unaweza ukafanya kejeli kama hizo utakavyo, lakini atakapokuja kukutia mkononi yeye Mungu, wala ufikirii kwa ile jeuri ulioifanya, anakuchukua pole pole. Kwa hivyo Mungu hashinikizwi. Ndiyo likulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu ameuwekea muda wake. Ay likulli ummatin waqtun ma'lumun lihilakihim wa adhabihim idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, fala yastaakhiruna saatan, hawawezi kuchelewesha hata sekunde moja, wala yastakdimun, wala hawawezi kuutangulia ule muda aliyoupanga Mungu kabla haujafika, alafu waseme kama tushaamuliwa kufa sie tunakufa kabisa mwanzo, basi aje kutukuta sie tushakufa. Hilo vile vile haliwezekani. Utabaki katika dunia kwa muda aliyoupanga Mungu na utaondoka katika dunia kwa muda aliyoupanga Mungu. Wa anfiku min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah anatoa taarifa, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa, haijapatapo kutokea na haitatokea hapo, haijapatapo kutokea kwamba kulikuwa na kiumbe yoyote yule alafu Mungu amcheleweshe muda wake wa kuondoka, na haitatokeapo hivyo. Wacha watu waendelee kitaaluma za kitabibu, wamuwekee mashine, zitakuwa zinapumua mashine tu, lakini mtu kashaondoka zamani. Umefahamu bwana?
Wakati mwingine unaweza ukapewa matumaini, anapwesa pwesa kidogo, kumbe zile mashine zinastuliwa tu, umefahamu eh? Zikishtuliwa anacheza cheza, kumbe yeye zamani hayupo. Tayib, walan yuakhira Allahu nafsan, izingatie aya hiyo, idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua mnayoyafanya. Tayib, likulli ummatin ajalun idha jaa ajaluhum fala yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ay fa idha jaa ajalu hilakihim fala yumkinuhum an yastaakhiru anhu, haiwezekani kwao kuchelewa wao wakaepukana na muda huo saatan, fayumhaluna, wakapewa muda, wayuakharuna, na wakacheleweshwa, wala yastaqdimuna qabla dhalika, wala hawawezi kutangulia kabla muda uliopangwa, lianna qadaa Allahi, kwa sababu maamuzi ya Mungu waqi'un fi hinihi, yanatokea katika muda wake ambao Allah tayari alishapangia maamuzi yake yatekelezeke. Kul, sema Muhammad, anazungumzwa Mtume Muhammad awaneneze washirikina wa Makka ambao ndio walikuwa hawataki kuamini na kukubali kwamba iko siku viumbe wote watahudhurishwa katika hadhara ya Allah kwa ajili ya malipo. Kul, sema Muhammad, araaitum, ebu nipeni habari. Araaitum, nielezeni, muna mikakati gani? Muna mipango gani? In atakum adhabuhu, itakapokujilieni adhabu ya Mwenyezi Mungu, bayatan, wakati wa usiku, muna mikakati na mipango gani labda ya kujikinga na adhabu ya Mungu? Au naharan, au ikiwajilia adhabu ya Mwenyezi Mungu wakati wa mchana, muna mikakati gani na mipango gani? Fama nafuukum fihi, wakati wowote itakapotokea hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu, manufaa yenu yako wapi nyinyi? Kama adhabu ya Mungu munayoiharakia ikija wakati wa usiku, mnanufaika nini? Adhabu ya Mungu ikija wakati wa mchana, mtapata nini? Waulizwe makafiri, anasema Mwenyezi Mungu, waulizwe makafiri. Ay kulli ulaika almukadhibin akhbiruni, nielezeni, in jaakum adhabu llahi laylan au nahara fama naf'ukum fihi madha yastaajilu minhu almujrimun. Maelezo ya aya hii, kama ingelikuwa tunazungumza mambo ya kawaida, ilikuwa tuseme wanakijua, lakini wanachokiharakia waovu, ile kudai adhabu ya Mungu, ile kudai kiyama kitakuja lini, wanakijua lakini wanachokiharakia. Maana wangelikuwa wanakijua wasingelifikiria kiyama kitakuja lini au adhabu ya Mungu itakuja lini. Madha yastaajilu minhu almujrimun, kwa maana istifham maanahu tahawilu wa taadhim, wanajua wanachokiharakia. Mboni ni jambo kubwa sana, siku ambayo mtoto anamkimbia baba, baba anamkimbia mtoto, mume anamkimbia mpenzi wake aliyekuwa akimwita my love, aliyekuwa akimwita my dear, aliyekuwa akimwita my han. Yote hayatoshi, anamwita my panado. Manake hata akipata homa akikumbatiwa na mpenzi wake anapona homa kwa my panado wake. Lakini siku hiyo ndo yafiru lmaru min akhihi wa ummihi Aya hizi zinatueleza kwamba hii siyo siku ya maskhara, siku ambayo la yasalu hamimun hamima, siku ambayo wapenzi marafiki hakuna anayemuuliza mwenzie, mwenzangu vipi, hali yako ikoje? Kila mtu likulli mriin minhum yaumaidhin sha'anun yughnihi, siku ambayo kila mtu ana lake linamtosha. Mpaka Mama Aisha alipomsikia Mtume anazungumza, tutafufuliwa hatuna viatu, tutafufuliwa khitani hatunayo, tutafufuliwa tukiwa wauchi. Mama Aisha hapo akaruka, ya Rasulallah, uriana, tutakuwa uchi, itakuwa fedheha ya kiasi gani? Anaambiwa Aisha, we mtu anafikiria kuangalia shamba la mtu limenawiri vipi, ikiwa yuko katika salama, ikiwa hajapata mapembe tu, hata mkewe anamsukuma chumbani. Umefahamu eh? Njaa, unafanya maskhara. Aisha, kila mtu atakuwa na jambo linamtosha mwenyewe. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu muridhatin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ndio Mungu anawauliza makafiri, madha yastaajilu minhu almujrimun, wanakijua wanachokiharakia makafiri kije? Wanaujua uzito wake? Wanaijua hali itakavyokuwa? Ndio istifham maanahu atahawilu wa ta'dhim, ay ma a'dhamu ma yastaajiluna bihi, ukubwa ulioje wa kile wanachokiharakia. Wanaharakia jambo kubwa sana. Kama yuqalu liman yatlubu amran wakhima madha tajni ala nafsika, unaichumia nini wewe nafsi yako? Mboni uko hivyo? Anaendelea kusema subhana athumma idha ma waqa amantum bihi. Wakati huo sasa kiyama kimeshadhihiri, kiyama kimeshatokea, watu wanakwenda kwa Allah. Athumma, wakati huo, thumma, ikisha tena wakati huo, athumma idha ma waqa, itakapokuwa imetokea hiyo adhabu, amantum bihi, ndiyo mtaamini wakati huo. Anatuambia Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullah, fil kalami hadhfun, katika maneno haya kuna majazi hadhf, takdiruhu, makadirio yake, atuakhiruna al-iman, nyinyi ndiyo munaichelewesha imani ya kuamini kiyama na vinavyoambatana navyo, ila antuuminu biha, mpaka mfike kuja kuamini wakati kiyama chenyewe kiko uwanjani. Ndiyo maana yake. Wa idha waqaa aladhabu, itakapotokea hiyo adhabu, wa ayantumuhu, na mukaiona adhabu, fama faidatul iman, wakati huo imani haina faida tena. Nini faida yake imani? Wama nafuukum fihi, mtanufaika na nini wakati kiyama ndiyo kimeshafika? Hata mkisema tumeamini hivi sasa. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema hivyo. Makafiri watakuja kusema sami'na wa sami'na wa absarna, sami'na, tumeona sisi ya Rabbi, na tumesikia ya Rabbi kwamba haya uliokuwa ukitwambia ni ya kweli. Farji'ina, tunaomba tupate nafasi ya upendeleo, turejeshe duniani, naamal, tukafanya amal ghaira alladhi kunna naamal, hatutafanya tena yale yale tuliyoyafanya. Wanakuja kusema wakati wameshafika katika uwanja wa hukumu, nafasi hiyo hakuna tena. Absarna wa sami'na farji'na, tumeona tumesikia, Tunaomba nafasi ya upendeleo. Allah nafasi hiyo hatoitoa. Wazee wangu, walimu zangu, nafasi hii aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nafasi muhimu sana. Tusije tukacheza katika wakati huu ambapo tupo katika dunia, katika marhala tano ambazo mwanadamu anapita katika marhala hizo, kituo ambacho sisi tupo ndio kituo muhimu kabisa cha maisha ya hivyo vituo vingine tunavyokwenda. Tukilikoroga hapa, huko tunakokwenda hatuwezi kutengenea tena. Tukikosa kuwa watiifu hapa, huko tunakokwenda hata tukiwa watiifu hatufanikiwi tena. Nafasi tulionayo hii, wenzetu walikaa, wamepita hapa, wameondoka, na sisi leo tupo. Tuwe tuna uhakika inawezekana kesho mmoja wetu akatangazwa miongoni mwa waliokwisha kuondoka. Kwa hivyo tujiandae na safari. Tunajiandaaje? Turudi kwa Allah pale tulipoteleza, tumwambie Allah bila ya haya, ya Rabbi, nimeteleza sana mie, nimefanya madudu mengi, ya Rabbi, narudi kwako, nisamehe ya Allah, najuta kwa nini nilifanya yale. Mwambie Mwenyezi Mungu, mlilie Mungu atakupokea wala hana tabu. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim.